Bana, karibu tena, karibu sana mtazamaji wa channel yetu ya Biomedia. Ni siku nyingine tena ambayo tuna gather here mimi pamoja na wewe. Ni wakati mwingine kwa ajili ya kukaa na kuwatizama na kuziangazia zile taarifa ambazo zinaendelea kukiki mitandaoni. Nini ambacho kimeweza kumake headline? Unajipatia kupitia channel hii ya Biomedia. Endelea kumsanua mwingine na mwingine kuja kufuatilia channel hii kwa kusubscribe, kucomment, kushare, like, itakuwa inapendeza. Bana, Official Rose D ndilo jina langu, unaweza kuniita hivyo na tusonge mbele sasa. Unaambiwa Yammy kukimbilia umaarufu kumemponza, maisha yake yametawaliwa na hofu ya kifo, siri imefichuka, maskini inasikitisha. Mambo yamekaa vipi? Pengine unajiuliza mwanafamilia, mtazamaji, mwangaziaji wa channel hii ya Biomedia, usikose kuambatana na mimi mpaka tamati. Maskini Yammy, maisha yake yamekuwa ya hofu kinoma noma, unaambiwa tokea ametoka kwenye record label ya msanii Nandy, The African Princess. Bondia maarufu wa ngumi za kulipwa Hassan Mwakinyo ameonyesha kuguswa na kusikitishwa na ujumbe wa msanii wa muziki wa kizazi kipya Yammy, ambaye aliandika kupitia mitandao yake ya kijamii kuwa anapitia kipindi kigumu na hata kufikiria kujiua. Sasa ujumbe huo wa Yammy umeibua hisia mseto kiukweli kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali, lakini kati ya walioguswa kwa undani zaidi ni bondia huyo ambaye ameamua kumwandikia ujumbe wa wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa katika ujumbe huo Mwakinyo anamkumbusha Yammy thamani ya maisha na umuhimu wa kukumbuka asili yake licha ya mafanikio na maisha ya umaarufu ambayo aliweza kujipatia. Bondia huyo, nisiwe mwingi wa maneno kiukweli mtazamaji, najua pengine hujafanikiwa kuona ujumbe ambao bondia Mwakinyo ameweza kuandika kupitia jukwaa lake la Instagram. Nikusogezee, ameandika hivi: pole sana Yammy, lakini kama utakumbuka vizuri, mimi nilikuwa mtu wa mwanzo mwanzo kabisa kukusihi na dunia ya umaarufu, lakini uliubeba ukasahau kuwa wewe ni mtoto wa wazazi na hakuna mzazi ambaye angependa kumuona mwanaye anavaa vile unavovaa. Jamani, kauli hiyo imechukua nafasi kubwa katika mjadala unaoendelea mitandaoni kuhusu presha ya maisha ya kisanii, haswa kwa wasanii chipukizi wanaojitahidi kujitangaza na kuweza kufanikiwa katika tasnia yenye ushindani mkubwa kama muziki. Mwakinyo anaonekana kutuma ujumbe wenye malengo mawili: kumtia moyo Yammy, lakini pia kumkumbusha Yammy kuhusu maadili, heshima binafsi na namna ya kujiweka katika nafasi salama kiakili pamoja na kijamii. Yammy ambaye amewahi kung'ara kupitia nyimbo kadhaa maarufu amekuwa kimya kwa kipindi sasa na inaonekana kuwa anapitia changamoto za kifedha, kisaikolojia, lakini pia hata changamoto za kijamii. Kwa upande mwingine, ujumbe wa Mwakinyo unaibua mjadala kuhusu wajibu wa jamii na watu maarufu katika kuwa bega kwa bega na wasanii wanaopitia vipindi vigumu badala ya kuwashambulia au kuwabeza. Sasa wadau wa burudani, bwana mtazamaji, wameweza kushauri kuwa ni wakati sasa kwa sekta ya sanaa nchini Tanzania kuwa na mifumo imara ya kuweza kuwasaidia wasanii kiakili, yani mental health support, lakini pia kiuchumi na kijamii, hasa wale ambao wanaonyesha dalili za msongo wa mawazo au huzuni kali ambazo wanazipitia. Lakini pia wengi wamepongeza uamuzi wa Mwakinyo kuonyesha mfano wa mtu ambaye anajali, akitumia nafasi yake kama mtu maarufu kumtia moyo msanii mwenzake. Lakini pia mwanafamilia na mtazamaji wa channel yetu ya Biomedia, kwa upande wa mashabiki wengi wameweza kuonyesha kuunga mkono maoni ya Mwakinyo, lakini pia kumwombea Yammy apate nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu ambacho anaonekana kukipitia pasi na watu kujali. Wengine wamesisitiza kuwa Yammy bado ni msanii mwenye kipaji kikubwa na anatakiwa kupewa nafasi ya kurudi upya akiwa na nguvu mpya na hari na kasi kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake. Hii ni kumbusho kwa jamii nzima kuwa umaarufu si kinga dhidi ya changamoto za maisha. Hata watu maarufu kama Yammy kupitia vipindi vigumu vinaweza kusababisha kukata tamaa. Ni wajibu wa jamii kuwasaidia, si kwa maneno makali, bali kwa upendo, msaada na kuwakumbusha kuwa maisha yana thamani kubwa, na kuwakumbusha kwamba maisha yana nafasi ya kuendelea yakiwa na furaha, yakiwa na huzuni, kwa sababu tunakumbushwa kwamba hakuna nyakati zinazodumu. Kila nyakati huwa zinapita. Hivyo maisha lazima yaendelee na kila kitu lazima kiende kama ambavyo kilipangwa kwenda. Yammy anaonekana kupitia kipindi kigumu, lakini pia wengi wanaonekana kumwombea kwa kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia na kumtaka aendelee kusonga mbele. Hakuna jambo ambalo linashindikana, kila jambo linawezekana, lakini pia hakuna nyakati ambazo zinadumu. Kwako ambaye unatazama channel hii ya Biomedia, kwa kile ambacho Yammy anakipitia, una kipi pengine cha kumshauri? Una kipi pengine cha kumzungumza juu ya Yammy, cha kumwambia Yammy? Endelea kudondosha comment ya kwako hapo kupitia comment section. Tutaweza kupitia vizuri kabisa na kuona maoni yako pengine ni yapi. Inawezekana ni mfuatiliaji ama unampenda Yammy kwa namna moja ama nyingine, basi usiache kushauri lolote kuhusiana na kile ambacho anakipitia kwa wakati huo. Ama inawezekana kweli anatafuta kiki, unayo maoni yako ama unayo nafasi ya kudondosha maoni yako, tukaangazia pengine kipi ambacho ni maoni ya kwako. Mimi ni Official Rose D, nikukumbushe kusubscribe, kucomment, kushare, like, itakuwa inapendeza na kuendelea kusalia kutufuatilia.